Hii swala la kuolewa, kuna watu wanaitwa mabasha.
Na
Basha.
ni watu gani?
Basha hawa ni watu wanaolawiti wenzao. Ni watu wenye roho nzuri sana, wenye huruma, wajua kuongea. Na kuolewa huku ama watu kufanyiwa vitendo hivyo inategemeana na mtu, na wakati mwingine maisha yanawafanya watu kufikia huko.
Au mabasha wanakuwa ni wafungwa wenzenu au
Wafungwa wenzetu waliokuwa ni wafungwa. Kwa mfano kule nilikokuwa hakuna shuka, hakuna blanketi. Sasa unakuta mtu anashuka zaidi ya 10. Sasa wanapenda wale watoto wadogo wadogo. Na anauza tumbaku, ana uwezo wa kununua chakula huko jikoni. Na maana huyu atakula chakula kinapelea, na kesho amefanya kazi, atakiwa kufanya kazi ngumu. Ama ametoka kwenye kazi amekula chakula kidogo.
yani huyo ni askari anashuka au mfungwa ndo anashuka zote?
Mfunga ndo anashuka zote hizo. Sasa anaweza akamuona mtu akamsaidia, yani anampa shuka jifunike, anajifunika leo, kesho kutwa anamnyang'anya. Ina maana hapo anamroa. Alafu akimuuliza imekuwaje bro, anamwambia hizi zilitafutwa, ona sasa zimetoka wapi? Na wako wale watu ambao wanafanya mambo kwa sababu ya shida. Kwa mfano, apate sabuni, anaambiwa fua. Anapata chakula kidogo, lakini kuna mtu anamsaidia kupata chakula. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuingiliwa kinyume na maumbile.
Pengine wewe ushawahi kujaribiwa na ukagoma.
Jua mimi nimekwenda huko ni mtu mzima mwenye akili timamu nayejitambua. Kwanza wewe unamwanzaje baba mzima, unamwanza vipi? Huko kuna watu wanaishi kwenye matabaka matatu. Wako watu wa dini, hao wanajuana, hao wa Mungu hao. Wako wale wasomi, hao wanajuana. Wako wale vidole juu, wasemaji, wateteaji haki za wenzao. Alafu kuna kundi la washenzi, kuna wanaita madogo. Yaani unakuta brother na dogo wake. Ukisikia dogo wa mtu ina maana ni msenge wake ama mke wake huyo sasa. Na kwa maisha ya huko mwanaume ndo anahangaika sana kumhudumia nani? Huyo dogo wake. Yaani nguo atatafuta namna ya kufua, amtafutie chakula, kama anatumia bangi atafuta namna ya kupata na wapi atavutia. Ana redio, anasikiliza muziki, atafuta redio apate betri.
Kwa kiujumla ni kwamba waga wana tabia ya kuingiliana kinyume cha maumbile.
Hizo tabia za kuingiliana kinyume cha maumbile zipo, lakini inategemeana na magereza yenyewe. Kwa mfano, magereza ya shamba. Magereza ya shamba, mkazo wa kuchunguza hivyo vitu kwa maafisa magereza ni mdogo, ni kama vile haupo. Wanaogopa wakiwabana wafungwa watatoroka, kwa sababu haki zao ni ndogo na uonevu ni mwingi. Kwa hiyo ni kama baadhi ya vitu hawafuatilii. Kwa mfano ulevi wa bangi na tumbako, mambo ya kulawitiana hawafuatilii. Yako mambo matatu inatakiwa yafanyike. La kwanza ni kuwachukulia wale watu wanaokwenda kule kama watu wao, yani kama raia wa nchi yao ambao wametengwa kwa muda na watarudi kwao. Pili, kuwapa ushauri. Kuna watu leo unaweza ukaambiwa wapo watu wamesomea habari ya kushauri, hawa wana saikolojia, lakini hawezi fanya hiyo kazi. Wamesoma na vyeti vimewapeleka huko kama vyeti tu makaratasi, lakini hawavai uhalisia wa taaluma zao. La mwisho, kuwapa watu haki zao. Napoongelea haki ni pamoja na kukizi mahitaji yao muhimu, wapate chakula chao kwa muda, wapate sabuni pamoja na vifaa vingine vya kujistiri kama vile mabrangeti na magodoro, na kuwa na ukaribu nao.
Sio kuwaona kana kwamba ni wabaya zaidi, hapana. Mimi naamini bila wafungwa kuwa magerezani, askari magereza hawana kazi, wanafanya kazi gani? Kwa hiyo kuwachukulia hawa kwamba sio watu ni kuwatengenezea taswira mbaya. Na ukishachukia kitu sidhani kama unaweza ukakifuatilia. Wanaamini wafungwa sio watu. Kwa hiyo kufuatilia vitendo vyao na mambo yao sio rahisi. Japo ukienda unaweza ukaambiwa tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwa mfano wakwambia kuna miradi kwa ajili ya wafungwa. Hakuna mradi wa mfungwa, wala mfungwa anasoma anajifunza kitu gerezani. Hicho ulichokwenda nacho ndicho utakachotoka nacho.